Matiti zilianza kumea, sasa zimeanza kuwa big. Wakati nimefika form 3, sasa zimeanza kuonekana vizuri, siwezi zificha. Sasa ilibidi sometimes ninajikaza sana tena, ninatafuta ile sweta yenye ni big. Sijaipata mtu mwenye atani accept venye niko. Kama sahii mimi na believe nikiweza pewa chance, mi naweza kuwa dem. Nimeshakuwa na kama wanne hivi.
Kama wanne. Na ushishiriki mapenzi na any of them?
Yeah.
Like uko strong kabisa.
Juu sasa hiyo kitu iko as in ina function vizuri.
Ye bana fresh, mambo vipi? Mimi najulikana kama Brighton Thee PL. Na kama kawaida leo naenda kufanya shingine moto vibaya zaidi. Sijui watu pale nje mtaa mnachukulianga aje watu wako intersex eh? Leo tunaenda kufanya interview nyingine ya msee pale mwenye ni intersex. Tunataka kujua kama kweli anachukuliwaje pale kwa mtaa eh? Tunataka kuona kama mnawatenga ama mnawapenda jinsi mnavyopenda watu wengine. Anyway, let's go. Yo, kwa mara nyingine zaidi nimewaletea interview nyingine moto vibaya sana. Sijui mtaichukuliaje pale nje, mnachukulianga aje watu wako intersex? Sijui hapa, sijui nimuite ndugu yangu ama nimuite sistangu. Mambo mambo ndugu.
Fiti sana.
Ehe. Unajulikanaje?
Mi najulikana kama King'ori.
Unajulikana kama King'ori.
Yeah.
Bro, sijui nikuite bro ama nikuite dada. Nataka unieleze story yako sasa tujue ina flow aje.
Oh, kuna hii story yangu na kuna vile watu huwa wanaitake different kwa sababu mimi ni intersex. Unaona? Na sisi watu kaa sisi huwa tunadharauliwa sana huko nje.
Mwadharauliwa. Hebu nikuulize kwanza bro, like hii umezaliwa kama uko intersex ama umekuja kuishtukia?
Nimekuja kugrow like kuna part like hizi part zimekuja kugrow tu pole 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 pole, nimekuja kustukia niko nazo.
Hebu nikuulize ndugu, like hizi parts like zilianza kugrow ukiwa darasa la ngapi?
Like nilikuwa class 6 hapo hivyo, nikaenda hapo hivyo mpaka high school hapo form 2, zikaanza kukua kubwa sana.
Zikaanza kuwa kubwa.
Sasa hapo kwanza ndio nilipata rejection sana.
Rejection.
Yeah.
Like nikuulize bro, wakati ulikuwa darasa la sita, ulikuwa unavalia nguo ya mwanadada ama ya boy?
Nilikuwa navaa nguo ya boy siku hizo.
Ehe. Ulikuwa unavalia nguo ya boy.
Nilikuwa navalia nguo ya boy kwa sababu najua hazikuwa zimetokea vizuri. Na saa hiyo bado hiyo voice yangu bado ilikuwa tu hivyo, unaona tu vile
Like sauti ni ya boy lakini sasa breasts zikaanza kutokea.
zikaanza kutokea sasa.
Hebu nikuulize ndugu, yani ulifeelaje wakati breasts zilianza kutokea bro?
Mimi wacha nikwambie, inakuwa the saddest moment kwa sababu kila mtu ni kama anakutenga, hata ujui sasa kama mimi ninaenda kudate hivi, nikienda nipate dem as in, akipata niko hivyo ananiacha as in, hataki kusikia stori zangu. Sasa ni kama nimerejectiwa na kila mtu. Sasa ni kama niko kwa nchi yangu mimi peke yangu sasa.
Like nikuulize bro, wakati sasa ulikuwa umeanza kugrow, mamaka alikuwa amekwambia labda we ni mwanaume ama ni mwanadada?
Mi jina yangu nilipewa tu ya mwanaume kwa sababu unajua vile tu mamangu alinizaa, aliona kama ni kijana.
Aliona kama ni kijana.
Aliona kama ni kijana kwanza, hata hakuwa amegundua kama mi ni intersex. Juu sasa akanipea jina ya kijana sasa. Yeah.
Lakini nikuulize ndugu, sijui kama nitaenda ndani kidogo ama nikuulize tu. Uko sawa na kuuliza swali lolote?
Yeah, niko
Hebu nikuulize ndugu, like you mean uko na two body parts?
Yeah, niko na two body part na zote ni functional.
Zote ni functional.
Yeah.
Wow, inakuwa ni noma zaidi. Like nikuulize, umepitia changamoto gani pale mtaa bro?
Hey, nimepitia unapata kuna watu tu wanataka tu kukutumia tu hivyo nini, as in, akipata uko hivyo anataka kutake you advantage na wewe, si unaona? Akishamaliza kazi yake sasa anakudam sasa anaacha stori zako, lakini kupata ile relationship ati sijui sasa kuna mtu anakupenda tu venye uko, hauwezi pata.
Lakini nikikuangalia hivi bro, naona umevalia mask lakini uko na ndevu bro. Sasa acha ni allow tu nikuite bro, hata kama umevalia nguo ya mwanadada, sio? Ama utafeel vibaya ama unataka nikuite jina gani?
Yeah.
Mwanadada ama mvulana?
Mimi kwa sasa vile tu nimeanza kukua, nimekuja tu nikianza kurealize as in, okay, hizo vitu zote nikaanza kujicomfort sasa. Ilifika mahali nikasema, nikaanza kujipa moyo, nikasema okay, sauti ni ya mwanaume, as in, niko na ndevu, niko nazo, unaona,
Ukaanza kujipa moyo. Okay. Ndevu nazo. Lakini ukiangalia kifua pale kando kidogo uko na matiti.
niko na matiti, unaona, sehemu za siri niko na mbili. Sasa nikaona tu vile tu mama yangu aliniita tu hiyo jina King'ori, wacha tu nikuwe tu mwanaume.
Niendelee na King'ori, ehe.
So hata ukiniita tu mwanaume ama brother ama nini, mimi sinaga shida. Yeah.
Lakini hausikiangi vibaya maanake nikiangalia hapo umevalia nguo ya mwanadada.
Mimi sisikiangi vibaya kwa sababu mimi nikitaka kuvaa nguo ya mwanadada nitavaa, nikitaka kuvaa nguo ya mwanaume nitavaa, niko nazo. So nikifeel ile nguo nataka kuvaa ndio nitavaa. Kwa sababu ikifika ni kama ni time ya wasichana, mimi naweza kuwa msichana. Unacheki?
Kuna vile umesema pale awali kwamba kuna vile watu wanakutumia. Hebu nikuulize ndugu yangu, ushajaribu kudate?
Yeah, nishaijaribu kudate. But hiyo kitu acha nikwambie, unajua watu wengi hawajuangi. Wanaona kama hiyo tu ni kitu simple but inakuanga kitu ingine inakuwa inauma moyo sana, kwa sababu hujui udate side gani sasa. Si unaona? Sasa sijui udate huko, udate huko. Sasa ukienda kudate, hiyo ndio inakuwa the worst part of it. Juu partner yako akijua venye huko atakukataa. Unaona? Ukienda huko kama chari, ukipata dem lazima atakukataa.
Atakukataa.
Ukienda kama sasa dem lazima chari atakukataa.
Wow, so unajaribu kusema ya kwamba hujai date kabisa.
Mimi ni sai date, lakini saa ile tukifika tu ni ile mambo sasa ya uhusiano ya mapenzi sasa, unapata mtu ameniacha.
Mapenzi sasa. Inakuwa ni ngumu zaidi.
Hiyo inakuwa ni ngumu, hata sijui. Hata saa hizi najua watu wengi huwa wanatubeba vibaya sana huko, as in hawajai to accept venye tuko. Unaona? Na mimi naweza sema si ati ni kupenda kwetu.
Si kupenda kwetu.
Kama mimi sinakwambia nilizaliwa hivyo.
Ulizaliwa hivyo.
Sasa mimi nikiwa class 6 nikaanza kuona zimeanza kukua. Unaona, nikifika huko form 2 nikapata zimeanza hata kuonekana, siwezi ficha. Unajua kuna time nilikuwa ninajaribu kuficha ficha hivi. Sasa ikafika mahali siwezi ficha.
Kazidi.
Unapata wale mabinti nilikuwa nao wanaanza kunitenga. Sasa ni kama niko hata form 4 nilimaliza na shinda mingi sana.
Hebu nikuulize, wakati ulikuwa pale high school, tuseme kama sasa umeenda pale kwa bafu kuoga, ulikuwa unaoga na wavulana ama wasichana bro?
Sasa ikifika hapo mimi nilienda nikaongea na mwalimu na namshukuru sana kwa sababu alinielewa. So ilikuwa inafika mahali wakati wa kuoga, so nilikuwa mi napewa wakati wangu mimi mwenyewe wa kuoga.
Yaani unaenda bafuni we mwenyewe.
Sasa mimi sorry, nilikuwa naenda bafuni nikiwa mwenyewe, sasa naoga nikiwa peke yangu. Yeah.
Like nikuulize bro, umeweza kusema ya kwamba uko na sehemu mbili na zote ni functional.
Yeah.
Ulijuaje zote ni functional bro? Na pole kwa hilo.
Kwa sababu ile kwanza naweza sema ile ya mwanaume hiyo kwanza ni functional kabisa, huwa inafanya kazi kabisa. But inakuwa na feelings, but ile hiyo ingine sijai experience, kwa sababu ukienda ukipata your partner ikuja akiona venye huko, hata tu anaenda.
Like inakuwa na feelings pia vizuri zaidi.
Yeah, anaenda.
Inakuwa ni ngumu zaidi.
Kwa ni ngumu.
Hebu nikuulize swali la kibinafsi kidogo bro. Like unakuanga na hizi wanaitanga monthly periods.
Yeah, inakujanga.
Inakujanga?
Inakujanga. Yeah, inakujanga hiyo. Na that's why I believe as in zote ziko functional, sababu bado huwa na receive.
Zote zinafanya kazi.
Yeah.
Inakuwa ni noma zaidi. So nikuulize bro, wakati ulifika maybe form 4 pale ukaendelea masomo yako, mbona hukuamua kuproceed katika masomo yako kidogo ama uliendelea?
Mi kutokana hapo sikuendelea. Sasa mimi nikasema kama nikajiuliza ni kitu gani naweza fanya ili niweze as in kuhimiza watu ama kuelimiza watu as in kuhusu intersex. Unaona? Ili niweze kuambia ya kwamba hata kama tuko hivyo bado sisi ni wanadamu na ni Mungu alituumba hivyo, kwa sababu si kupenda kwetu tulijipata tu, ila tuko hivyo.
Ni wanadamu na ni Mungu aliwaumba.
Yeah, so mimi nikasema sitaendelea na shule kwa sababu nilifeel tu niko trauma, inaitwa Nikafeel niko upekee, upweke sasa.
Yani wamekutenga.
Wamenitenga. So nikaanza kuimagine sasa nikienda campus watanichukulia aje. So mi nikasema hata nitaweza anzisha YouTube channel yangu ili at least nikuwe ni niye nikiwaelimisha.
Wewe ukiwaelimisha.
Sasa hapo nikaanza kuingia ni kama comedy comedy hivi ili niweze kuwaelimisha watu kutokana na comedy hizo zangu sasa.
Hebu kidogo nikuulize ndugu yangu, pale kwa video zako pale YouTube, yani content yako inahusu nini? Watu wa intersex ama nini bro?
Sana sana ihusi watu wa intersex, but kunazo ambazo zimeongelelea hivyo, but nyingi ni comedy za kawaida, lakini mwishowe kuna mafunzo hapo. So like kama saizi venye nimevaa hivi, kuna venye hata naweza toa mask ama nitoe hii wig, unapata watu wanasema mimi ni soga. Unaona? Anasema sijui nini, kuna venye yeah, negative comment, wanaanza kunidharau, sijui wananiambia sijui wewe umeshakuwa sijui malaya, sijui nini, sijui nini, unavaa nguo za mwanamke na si tunaona wewe ni mwanaume kwa sababu ndevu niko nazo.
Negative comment. Lakini kidogo wakaangalia kifua, si wanaonanga matiti bro.
Wanaonanga matiti, lakini pengine wanafikiria mimi ninajifanya. Wanafikiria mimi ninajifanya.
Na nikuulize, wakati ulikuwa unakuwa labda ukiwa mdogo pale katika darasa la 8 ukiwa form 1, uliuliza mama yako about your condition?
Yeah, mi nilimuuliza about my condition na akaniambia yeye tu venye alitoka hosi hata hakuwa anajua kwanza. Juu mimi unaona sasa alipata ile sehemu ya mwanaume sasa. So akanipatia hiyo jina King'ori.
King'ori.
Sasa sisi tukaenda. So venye sasa aliamua sasa ni kuniosha, ndio alishangaa
Kwani kijana wangu akoje?
akonji. So ndio akarudi hospitalini, sasa ndio akaelezewa na madaktari hiyo ni normal. Kuna watoto wanazaliwa yeah.
Wanazaliwa wakiwa na sehemu mbili. Like nikuulize bro, like vile umetengwa na watu, umesema ya kwamba kuna vile wamekutenga kidogo. Ushifikiria yani ushaikuwa na hisia mbaya labda kufanya kitu mbaya?
Mimi sijawahi. Mi kwa maisha yangu sijawahi.
Wewe unajikubali.
Ninajikubali na support ya familia yangu kwa sababu ananiambia bado nikiwa hivyo nisi give up na life na niendelee hivyo, kwa sababu hata kuna time nilikuwa nimeambiwa naweza fanyiwa operation. Nini moja iweze kuondolewa, moja ibaki.
Lakini kuulize ndugu, ungekuwa na uwezo, kwa mfano umefanyiwa operation, ungetaka part gani ya mwili wako itolewe, ya mwanaume ama ya mwanadada?
Mimi sana sana mimi sijui nitasema aje, kwa sababu mi ile comfortability ninakuanga nayo ni nikiwa mwanadada.
Mwanadada.
Yeah, mwanadada.
Like sasa unataka uwe mwanadada.
Mi nikiweza kuwa mwanadada ndio inaweza kuona hata mavazi ninavaa ya mwanadada.
Yeah, wanadada. Lakini unajua
Juu siwezi kuimagine sijui nibaki mwanaume, sijui hizi breast zangu zitabaki aje ama zitaondolewa na nini.
Kweli na surgery ya breast itakuwa ngumu kidogo.
Itakuwa ngumu kidogo.
Lakini na sauti yako na ndevu bro, utafeel aje?
Yeah?
Sauti yako ajua ni ya mwanaume na ndevu bado uko nazo. Watu watakuonaje ukisema labda uwe mwanadada?
Sasa unajua hapo ni ndio maana tunaendelea kuelimisha watu waweze kutubeba na njia ya hiyo yenye tulizaliwa nayo, kwa sababu hakuna vile tena nitaenda ni swift niseme mi nitakuwa mwanaume na ili hali nitaumia.
Ambayo mlizaliwa nayo. Kweli.
Nitaumia ama nitagharamika sana ama hata haitawezekana, unaona. Lakini nilisikia ukibaki kama mwanadada, hiyo ya mwanaume kutolewa itakuwa rahisi.
Rahisi. Ay, sijui nitasemaje. Like ushaipata wahisani wema wenye wanaweza taka kukusaidia labda ufanyiwe hiyo operation?
Kwa sasa sijawahi pata. Sijawahi pata. Juu unajua sasa mimi kuna time nilikuwa nimenyamaza sana na hii kitu, sikuweza ku open up. Hata saa hizi ndio nime open up freely kwa community ama kwa watu wenye watapata hii ujumbe, ndio nimeweza ku open up vizuri. So sijaipata mtu wa well wish. Yeah.
Lakini nikuulize, pale kwenu uko na mandugu na uko na sisters and brothers?
Yeah, tuko nao na hao wote wako sawa, wako normal.
Hao wako sawa. Hebu nikuulize, wanakuchukulia vipi?
Hao unajua saa ni ndugu zangu na ni dada zangu, na kuna vile wame grow up kufanyiwa counseling na mama yangu. So walielezewa kitambo, si kwangu, home kwetu hakuna mtu ajui. Waliweza kuelezewa huyu mwenzenyu ako hivi na hivi, so mumu accept venye yako, hata kama atakataliwa huko nje, nyinyi msikuwe pia nyinyi mkuwe ni mna join wengine kumfanya nini, kumkataa. So amekuwa supportive sana kwangu na ninawashukuru sana, na ndiposa hata saizi nimeweza kufika mahali nimefika wakati huu. Kama si wao, hata pengine ningekuwa nimejitoa uhai, kwa sababu kuna time nilikuwa alone sana sana sana. Nakumbuka hata nikiwa high school, hiyo ilikuwa the saddest time for me, kwa sababu kila mtu ni kama anataka kukaa kando na mimi. Sasa ni hiyo maisha ilinisukuma, na kama kuna wakati ningejitoa uhai ilikuwa huo wakati nilikuwa high school. Yeah.
Hiyo time ulikuwa unavalia nguo za wavulana
Hiyo nilikuwa nimevalia nguo za wavulana, but kuna mahali ilifika saa nikashindwa saa nivae za wanadada ama nivae za wanaume, kwa sababu unajua sasa matiti zilianza kumea, sasa zimeanza kuwa big. Wakati nimefika form 3 sasa zimeanza kuonekana vizuri, siwezi zificha. Sasa ilibidi sometimes ninajikaza sana tena, ninatafuta ile sweta yenye ni big yenye inanifunika vizuri, sasa uta notice mpaka nikamaliza.
yenye inakufunika vizuri. Kidogo niulize wasikilizaji pale nje, watazamaji jamani, nyinyi mnachukuliaje watu wako intersex? Endelea kuangusha comment zenu pale, nitazipitia zote na niweze kuwajibu. Na niwaambie jamani, huyu amesema ya kwamba anajulikana kama King'ori yule Msapere.
King'ori yule Msapere.
Tafadhalini fikeni pale kwa YouTube channel yake, mweze kusubscribe, muangalie video zake, uone vile anaelimisha watu kuhusu watu wako intersex. Na bro, nikuulize, wewe ushaifikiria labda utakuja kuoa mwanamke ama utakuja kuolewa?
Mimi hiyo kitu ndio inanishangaza hata wa leo, kwa sababu hata saa hizi tuko hapa sijaipata mtu mwenye atani accept venye niko. Kama saa hii mimi na believe nikiweza pewa chance, mi naweza kuwa dem. So mi sijui venye itakuwa. Sasa nimepata tuseme boyfriend, na boyfriend mwenyewe atapata nikiongea na hii sauti napata na bado apate niko na ndevu. Hiyo ndio kitu huwa inanishangaza mpaka wa leo, kwa sababu sijai hata kuwa ina nini serious relationship hadi wa leo.
Kweli ni ngumu, ni ngumu kidogo, sijui hapo itakuwaje, lakini unajua bro ama mwanadada, sijui nikuitaje, lakini wajua si wewe peke yako in this condition. Ni wengi, na labda kuna wenye wamejiua, kuna wenye wamejikubali vile umejikubali. Unajua ku open up bro, hadi ukakuja kusema hivi inakuanga ngumu kidogo, si ni kweli? Na nikuulize, sasa ndoto yako ya maisha ni gani?
Yeah. Mimi ndoto yangu sijui niseme aje, kwa sababu ningetaka kukuwa na ofisi ambayo ningekuwa na train watu kuhusu intersex. Watu wenye watakuwa as in, kwanza unawaelimisha, wanajua sasa as in, kuwa na sehemu mbili za siri ni nini. After that sasa wanaenda kuelimisha wengine. Na hiyo sasa kama kuna watu wengi wangekuwa wanaelimishana huko nje, wanatumia mitandao, wanaenda kwa matelevisheni na nini, ingekuwa ni rahisi sana kwa watu ku accept watu kama sisi. Na ungepata ya kwamba mtu kama mimi pengine hata kukua in a serious relationship ingekuwa rahisi. Yeah, kwa sababu mtu angenikubali tu venye niko.
Kweli.
Yeah.
Uliweza kusoma hadi ukafika kidato cha nne, si ni kweli?
Cha nne, yeah.
Sasa kwa sasa hivi unafanya kazi gani bro?
Mimi kwa saa hizi kuna venye nafanya vibarua vibarua hivyo. Kuna, by the way, acha nikuwe ni kusurprise. Kuna time hata naenda nafua manguo. Naenda nafulia watu manguo.
Ukiwa umedress kama mwanadada.
Nikiwa nimedress tu hivyo ili niweze kupata mahitaji yangu ya kila siku, kwa sababu hata nikitengwa ama nikifanya nini, siwezi kaa hapo nitegemee wazazi wangu ama familia yangu. Lazima mimi niweze kujitegemea mwenyewe na niweze kujikumbali. So nikipata kazi yoyote yenye as in iko na manufaa na yenye as in si illegal, naifanya tu.
Unaifanya.
Yeah.
So we si mtu wa kuchagua kazi.
Mimi huwa sichagui kazi. Yeah.
Iendapo hiyo video imefikia wahisani wema wenye wanaweza taka kukusaidia, ungependa usaidiwe na jambo lipi tena bro?
Mimi sana sana kama ingewezekana mimi niweze kufanyiwa operation, hii ingekuwa ni muhimu kwangu sana. Na mimi this time round venye ninaweza sema, mimi kama ningeweza pewa chance, mimi naweza remain kuwa kama mwanadada.
Mwanadada.
Lakini tu vyovyote tu nibaki mwanaume ama nibaki mwanadada, ile venye tu inaweza kuwa successful. Mi naweza appreciate sana, as in bora tu as in nisikuwe na ile hisia ya kusema sijui nimetengwa, nimetengwa, sijui watu wataki kuniona, sijui nini, vitu kama hizo.
Umechanganyikiwa.
So kwa sababu kuna watu hata hawezi niamini hata huko nyumbani. Kwa sababu akiniona na mtoto wake wa kijana anaona nina mdhulumu, akiniona na wa msichana anaona nina mdhulumu. So hata huko kwa kijiji unaona hakuna ile trust sana, unaona, kwa sababu sasa wewe uko na sehemu mbili, so hata ukitembea na mwanadada itaonekana ni kama bado utamdhulumu.
Inakuwa ni ngumu kidogo.
Sasa inakuwa ni wakati mgumu sana. Yeah.
Hebu nikuulize ndugu, tuseme ya kwamba umepata mhisani mwema anaweza kusaidia ufanyiwe operation, utakuwa ready kukubali?
Mimi kwa lolote lile, mimi niko tayari. Niko tayari kwa sababu haya mambo ambayo nimepitia tangu nikiwa high school, sana sana high school, haya yamekuwa magumu sana na mazito sana.
Unafikiria ni pesa ngapi inaweza hitajika kufanyia operation ndugu yangu?
Mimi sijai fanya hesabu kwa sababu mimi sana sana si nakwambia saizi ndio nimeanza sasa kuwa open kabisa. So ile kitu nilikuwa nasikia ni ya kwamba kuna kuanga na operation zinafanyangwa na unarudi normal sasa, inakuwa successful.
Inakuwa successful.
But mi sijaifuatilia nikajua ni pesa ngapi, kwa sababu nilikuwa najua hata nikifuatilia mimi huo uwezo sina. Yeah.
Ni ngumu kidogo. Hapa sijui itakuwaje, lakini ningekuwa na uwezo ningekusaidia ndugu yangu. Naona hapa yenyewe unataka uwe mwanadada. Juu naona uko na pass, nguo ni za wanawake.
Yeah.
Sasa sijui hapo itakuwaje. Na pale mtaa bro, labda tuseme umetoka kwenu ukitembea, watu wanakuonaje?
Sasa watu mi naweza sema kuna wenye wameni accept venye niko na kuna wenye bado hawajani accept. Kuna wenye wanaona nikitembea na watoto wao wanawakanya ama
Wanawaka.
wanawakanya kutembea na mimi ama wanakuwa harsh to their children about me. So unapata mtu ameambia mtoto wake, ni siaiona ukitembea na King'ori, sijui nini, King'ori unajua venye yako story, sijui King'ori atakuharibu, sijui nini. So kila mtu nikitembea naye, awe ni mwanadada awe ni mwanaume. Sasa mimi siko so hiyo hali kuna wenye ambao wamenikubali na mimi huwa nafurahi nao, wananitia nguvu, wananiambia so hayo ni maumbile ya Mungu, hatuwezi fanya kitu. So wameni accept venye niko na kuna wenye bado hawajani accept bado. Yeah.
Kidogo pale awali ulisema ya kwamba unafanyanga kazi ya kuosha nguo.
Yeah.
Like mtu mwenye anakupea kazi ya kuosha nguo, yeye anajua kweli kama wewe ni intersex ama?
Huko sana sana nyumbani ndio watu wanajua sana sana. Lakini huku nikienda tao, kwa sababu kuna time nilikuwa ninakaa huku mjini sana, kuna watu wengi wako wanajua sana sana. Tangia corona ikuje, ni kama watu sasa hawajuangi. So juu sasa mimi unajua sasa nikivaa hivyo alafu nivae mask, sasa utajua juu utaona ndevu, unaona. But watu wengi tuseme hawajui.
Na sauti yako je?
Sasa sauti yangu sasa ndio imekuja kufanya niweze kujulikana.
Lakini kuulize, ushajaribu kufake sauti yako?
Yeah,
Au uongee kama mwanadada?
hata si mara moja, but sasa sijui, but nikichange sauti kidogo unapata ni kama watu wanaona ni kama ni dem yenyewe. Kuna time nilikuwa nina change hivyo, nikitaka kuaddress mtu, okay, sitaki anibebe vibaya, sijui nini. Okay, sana sana acha niseme hapo, wakati nilikuwa nakatia, ninapatana na mtu nasema, hey, wacha tu nijifanye tu mimi ni mwanadada kabisa, najaribu kuchange sauti yangu ikuwe ni kama ya mwanadada. So hapo unapata tu Kidogo hivyo, but wakati nimekuja sana sana kutoa mask, ndio unapata sasa mtu ameanza kuniogopa.
Anaweza kukuogopa.
Anaanza kuniogopa.
Kama mlikuwa mshaanza kupendana na kutenga.
Ananitenga kabisa. Ananiambia sijui ningemwambia nini, unaona vitu kama hizo. Sasa unashangaa. Sasa
Ukimwambia pale awali si atakuepa.
hata utamuelezea utamwanzia wapi, unaona? Sasa na ile hali ya kuogopa sasa ipo, unaona? Sasa ikifika hapo, sasa mnaachana tu.
Na nikuulize, ushaikuwa na wasichana wangapi kama wapenzi?
Wapenzi, nimeshakuwa na kama wanne hivi.
Kama wanne. Na ushishiriki mapenzi na any of them?
Wanadada. Wanadada.
Ushaifanya mapenzi na wao? Like uko strong kabisa.
Juu sasa hiyo kitu iko as in ina function vizuri. Ya, lakini kwa wanaume hiyo ndio inakuanga shida. Juu sasa akikuja akiona venye niko anaogopa tu.
Like wewe hujaipata mwanaume akupende?
Haya, sijawahi.
Hujawahi. Na umesema unataka kuwa mwanadada.
Sijawahi hata kidogo. Nataka kuwa mwanadada.
Wah, hii sasa itakuwaje jamani? Anyway, sasa vile umesikia ya kwamba jamaa wetu ameamua kufungua roho, yeye ni intersex. Amesema mfuatilie pale kwa channel yake, anajulikana kama King'ori yule Msapere. Mtapata zaidi yenye atakuwa anawaelezea. Tukimalizia malizia, ndugu yangu, ungependa kuambia nini watu pale nje wenye wanachukulia watu wako intersex vibaya?
Mimi kitu ya kwanza ningetaka kuambia as in, wawachukulie kama ni watu wengine. Na okay, ukipatana na mimi as in, nichukulie kama tu ni kama wewe ungepata hivyo, kama ungekuwa na mtoto kama huyo ungemreject ama ungembeba aje? Kwa sababu bado sisi ni wanadamu na bado sisi tungependa kupendwa. Unaona, tungependa kupendwa, tungetamani bado tuwe tumekubalika kwa community. Unaona? So mi ningeweza kuambia watu pale nje waweze tu kutukubali venye tuko, hata kama tuko hivi, si kupenda kwetu. Hata tungeulizwa, kama mimi ningeulizwa, singekubali nikuwe hivi. So ningetaka tu ni address kitu moja. Kama mimi nimekuwa nikiwa nimejidharau sana, as in low system yangu nini, esteem yangu ilikuwa chini kabisa. As in nilikuwa ninajaribu kujicomfort hivi, as in wakati ninajicomfort hivi unapata mtu amekuja tena ameniambia kitu inaniuma roho.
Nakuuma.
Inaniuma roho. So watu hapo nje, ukisikia tu mtu ni intersex tu mkubali tu venye yako. Usiseme sijui nini ama unamtenga, kwa sababu ujui kama kwa familia yako unaweza pata mtu kama huyo, hata kama si wewe, kwa familia yenu ujui kama kuna mtu anaweza jipata kwa hiyo situation. Yeah.
Kweli umesikia ni magumu hayo, lakini jamaa yeye ashajikubali, amesema ni maumbile ya Mwenyezi Mungu, lakini amesema kwamba angekuwa na uwezo angebadili, afanywe surgery awe mwanadada. Endeleeni kuangusha ma comments pale chini katika comment section pale, nitazipitia zote niweze kuwajibu. Ndugu, tukimalizia malizia, umesema social media unajulikanaje?
Social media najulikana kama King'ori yule Msapere. Ukienda YouTube, ukienda Facebook King'ori yule Msapere, ukienda TikTok King'ori yule Msapere, Instagram King'ori yule Msapere. Yeah.
Ndugu, nimeshukuru kwa muda wako.
Yeah.
Tutaweza kuonana wakati mwingine, sio?
Haya, nimeshukuru sana.
Haya.